Na uzima, kisha wawe nao tele. Mstari wa 11, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Amen, amen, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Zipokee tena habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye yeye kwetu ni uzima, ni ukombozi, ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni Mwokozi wa ulimwengu wote, watu wote, wote wanaokubali, wote watakaoamini. Leo hii na saa hii tena unasikia habari zake huyu Yesu, kwamba ukiamini kwake yeye atakuokoa, atakuponya, atakufungua kutoka kifungo chochote kile, kiwe ni cha dhambi, kiwe ni cha kishetani, kiwe ni cha ulevi, kiwe ni cha umasikini, kiwe ni cha chochote kile. Yesu Kristo anafungua kabisa. Na kazi ya Yesu aliyoijia duniani ni kwa ajili ya kuwatoa watu kwenye dhambi, kuwatoa watu kwenye vifungo. Amekuja ili tuwe na uzima na uzima tele. Yesu anauthibitishia ulimwengu, na jioni anataka umjue vizuri Yesu. Anasema mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango. Hakuna mtume wala nabii yoyote ambaye aliweza kujieleza na kuthibitisha kwa ulimwengu kwamba yeye ni mlango au kwamba yeye ni njia au kwamba yeye ni uzima, ila tuna mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye kwa yeye anawatangazia watu wote. Kuna watu wako kwenye maongezi, naomba usikilize neno la Mungu. Ukishindwa kukaa hapa, kama una maongezi zaidi ya neno la Mungu, kama unajiheshimu na unajipenda zaidi ya Yesu, basi wewe nenda tu kaongelee huko pembeni, ila sio hapa kwenye ibada. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu anathibitisha na kutuhakikishia yeye ni njia ya kweli na uzima. Tena yeye ni mlango, mlango ambao yeyote aingiaye kwa mlango huo ataupata uzima, uzima ataingia na kutoka, atapata na wokovu. Kwa hiyo kuna milango ukiingilia huwezi kupata wokovu.
Amen.
Kuna milango ukiitumia utakutana na mauti. Sikiliza, kuna milango watu wanaitumia kutafuta utajiri, kutafuta maongezeko, kutafuta faida. Wakitumia hiyo milango kuingilia, hiyo milango haiwezi kuwatoa. Ikishawaingiza kwenye utajiri, inawaminya, inawabana, hawana uzima, hawana tena maisha, wanaishia kwenye mateso na mahangaiko. Yesu, sema Yesu.
Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikujulishe kwamba Yesu ni mlango, kama anavyosema, ni mlango ambao ukiingia kwa huo utapata uzima, utapata baraka yote, utapata utajiri wa kweli, utapata wokovu wa kweli kweli. Haleluya.
Amina.
Anasema mimi ndimi mlango, atakayeingia kwa mimi ataokoka. Kwa hiyo kwa Yesu kuna wokovu, wokovu wa nafsi yako, wokovu wa maisha yako. Wokovu maana yake ni kutolewa kwenye maangamizo, ni kutolewa kwenye vifungo, ni kutolewa kwenye utumwa wa dhambi na utumwa wa miungu na madhabahu za miungu, na kupewa uhuru kamili, na kupewa uhakika wa kuwa mtoto wa Mungu aliye hai.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tena
Amen.
anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi ni shetani, shetani ni mwizi. Ameiba akili za watu, ameiba maisha ya watu, ameiba uchumi wa watu, ameiba furaha za watu, ameiba uhakika wa watu. Hawana uhakika mioyoni mwao, hawana maisha ya uzima, hawana maisha ya uhakika, wako kwenye vifungo. Shetani ni mwizi, tena mnyang'anyi. Anaiba maisha ya watu, anayaingiza kwenye vifungo, anayaingiza kwenye dhambi, anayaingiza kwenye mateso. Kuna watu wameibiwa akili, kuna watu wameibiwa mioyo yao, kuna watu wameibiwa nafsi zao, kuna watu wameibiwa maisha yao.
Wanaishi tu lakini si wao tena, shetani anawatumikisha.
Amina.
Haukuletwa duniani uwe mtumishi wa shetani, umeletwa kwenye hii dunia uwe mtumishi wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Haukuletwa kwenye dunia hii umpendeze shetani, umeletwa kwenye dunia hii umpendeze Baba muumba wako aliyekuumba, Mungu mkuu na Mwokozi.
Amina.
Mungu mkuu na Mwokozi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nami nakusihi katika jina la Yesu, hakikisha ya kwamba unaingia kwa mlango huu ambao ni mlango unaoweza kuingiza na kutoa, na ambapo ndani ukishaingia utayapata malisho, malisho yaliyo na uzima, malisho yaliyo ya kweli, malisho yaliyo ya uzima wa milele, malisho ambayo ndani yake utapata kila kinachohitajika, malisho ambayo ndani yake kuna baraka tele, malisho ambayo ndani yake hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti.
Amina. Amen.
Bali uzima tele tele.
Amen.
Sema uzima tele.
Uzima tele.
Haleluya. Kuna maisha ya watu wengine hayana uzima, yana mauti mauti.
Amen. Amina. Amina.
Kuna maisha yana mauti mauti. Na Yesu anasema hapa, yeye ndiye mlango, tena yeye ndiyo njia. Anasema hiyo katika Yohana 14 mstari wa 6. Yeye ni njia, kweli na uzima. Anasema hivi, mwivi amekuja kuchinja na kuharibu. Shetani ni wa kuchinja chinja na kuharibu maisha ya watu. Shetani ni mtesi, anatesa. Kuna watu, kitu nilikuwa naendelea kushangaa huku vijijini, hata leo nilikuwa nawaambia baadhi ya watu, nateseka na kuumia kwamba sehemu za umasikini mkubwa kama hapa, unaona watu wana pesa za kutumia kila siku kwenye ulevi, wanalewa. Najiuliza hizi pesa wanazipata wapi? Pesa za kupeleka kwenye pombe wanapata wapi? Nashangaa. Hivyo ndivyo ujue kuna watu wanatumikishwa na shetani, kuna watu wanatumikishwa na ibilisi.
Amina.
Kanisani kwao ni kama kituo cha jeshi. Kanisani wanaona ni kama mahali pa hovyo. Msalaba wa Yesu Kristo hawaoni kama ni kitu kwao. Wakisikia mahubiri ya neno la Mungu kama hivi, wala hawaoni ni kitu. Wanaweza wakaondoka wakaenda kwenye pombe, wanaweza wakaondoka wakaenda kwenye biashara zao, wanaweza wakaacha. Ni kwa sababu shetani ni mtesi, ni mwizi, mnyang'anyi. Hata sasa anaiba fahamu za watu. Hawaoni sababu ya kuokoka, hawaoni sababu ya kusikia maneno ya uzima, hawaoni sababu ya kusikia neno la Mungu, kwa sababu wamekamatwa ufahamu, wamekamatwa mioyo, wanaona kuna cha zaidi kuliko Yesu. Nataka nikwambie hakuna chochote cha zaidi kuliko Yesu kwenye hii dunia na hata mbinguni.
Amen.
Ukubali ukatae, shauri yako.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya,
Amen. Amen. Amina.
haleluya.
Amen.
Hakuna cha zaidi zaidi ya Yesu hamna duniani humu.
Amen.
Yawe magorofa juu ya magorofa, yawe mamilioni ya pesa, yawe mang'ombe mengi. Nimeona watu wengine wana kiburi tu kwa sababu wana ng'ombe, yaani wanajivunia ng'ombe. Wengine wanajivunia magorofa, wengine wanajivunia pesa. Hakuna cha zaidi. Yesu ndio zaidi, Yesu ndio kila kitu.
Amina.
Ndio sababu anasema mimi ni njia, tena mimi ni mlango, anayekuja kwa mimi ataokoka. Haleluya, haleluya.
Amina.
Hatuna njia nyingine wala tuna uzima mwingine. Yesu ndiye uzima, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye uzima, tena Yesu ndiye njia.
Amen.
Hakikisha unamjua Yesu, unamfuata Yesu. Yesu yupo kwa ajili ya kukutoa kwenye vifungo, kwenye dhambi, kwenye mamlaka za giza, kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za kishetani, kwenye madhabahu za waganga, kwenye madhabahu za pombe.
Amina.
Pombe ni madhabahu. Ninyi wenye vilabu vya pombe nawaambia, achaneni na hiyo biashara, mnapeleka watu kuzimu, nanyi mtakuwa kuni za kuchochea moto kule kuzimu kama msipoacha.
Amen.
Ukubali ukatae, shauri yako.
Yesu Bwana.
Haleluya! Wenye vilabu vya pombe na mnaouza ile chang'aa, mnaouza bangi, sigara, mnaouza gongo, mnaouza konyagi, mnaouza hiyo yote, mataputapu yale yote yote yote, achana na hiyo biashara.
Amina.
Mnatesa watu, mnaumiza familia za watu.
Kuna baba akipata pesa ni kwenye pombe, watoto hawana ada, hawana chakula, hawana nguo, lakini pesa inaishia kwenye pombe. Hiyo ni laana, hiyo ni laana. Njoo kwa Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukubali ukatae shauri yako.
Yesu ni Bwana.
Haleluya.
Amen.
Anasema mtu akiingia kwa mimi ataokoka, atapata na malisho mazuri, atapata na uzima. Naam.
Amen.
Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, yaani kwa ajili ya watu walionyenyekea, wanaoamini kwake. Anasema mimi nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Amen.
Amen.
Yesu kwake tunapata uzima. Kuna watu wanatembea bila uzima, kuna watu wanatembea na mauti mauti. Sasa Yesu yupo na yupo sasa kwa ajili ya kukupatia uzima. Maisha yako yawe na uzima, yasiwe na mauti tena. Watu wanatembea na mauti. Unajua kwamba watu wanatembea na mauti? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanatembea ndani yao wamejaa tamaa ya dhambi, akili zao zimekamatwa kwenye sigara, kwenye bangi, kwenye uongo, kwenye uzinzi na uasherati, kwenye matambiko, kwenye maagano mabaya, ibada za kwenye miti, kwenye mawe za makaburini. Hao watu wanatembea na mauti. Watu wanaotembea akili zao ni pombe pombe. Watu wanaotembea akili zao ni uovu uovu, maanake wanatembea na mauti. Yesu anasema amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele.
Amen.
Hakikisha una uzima wa Yesu ndani yako. Yesu amekuja ili tuwe na uzima. Haleluya!
Amen.
Yesu amekuja ili tuwe na uzima, sema amen.
Amen.
Watu wa Mikoroshini, haleluya.
Amina.
Watu wa Tanga, haleluya.
Amen.
Yesu amekuja, anataka uwe na uzima, uzima kamili. Hakikisha una uzima wa Yesu. Kuna uzima wa dunia, kuna uzima wa milele, kuna uzima wa mwili, kuna uzima wa roho. Yesu ana uzima wote, uzima wa milele, uzima wa mbinguni na uzima wa duniani pia nao.
Amina.
Anaweza kukupatia vyote. Ndio sababu hata jana kuna watu wameponywa hapa. Yesu ameponya hapa jana. Alikuwa anasikia kifua, anasema namuuliza, anasema nimepona. Yesu ana uzima wote, mama yangu, dada yangu. Yesu ana uzima wa kila unachokihitaji, uzima wa mwili, uzima wa roho, uzima wa milele. Yesu anao, atakupa uzima. Usitembee na mauti, tembea na uzima. Usitembee na kufa kufa, tembea na Yesu. Yesu yu hai, atakupa kuwa hai.
Amina.
Mawazo yako yatakuwa hai, familia yako itakuwa hai, kazi zako zitakuwa hai, ng'ombe zako zitakuwa hai, kila kitu kitakuwa hai.
Amina. Amen.
Yesu hai! Haleluya! Yesu atakupa uhai wa kweli kweli. Haleluya, haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Yesu tunapata uzima na kweli. Kwa Yesu tunapata uzima wa kweli. Kwa Yesu hakuna mauti. Kwa shetani kuna mauti. Shetani amebeba mauti, na kusudi lake ni kuwajaza watu mauti, ni kuwajaza watu chuki. Chuki ni mauti. Watu wanachukiana. Inawezekana huko hapa na kuna mtu unamchukia. Ukiwa na chuki ndani yako, maana yake umebeba mauti. Waliookoka hawatembei na chuki. Waliookoka hawanywi pombe. Waliookoka hawauzi sigara. Waliookoka hawavuti sigara. Waliookoka sio majeuri. Waliookoka wanakataa kila ubaya, wanamtumikia Yesu wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haujaumbwa na Mungu, narudia kukwambia, hukuumbwa uwe mtumishi wa shetani, uwe mtumishi wa dhambi. Hukuumbwa utumikie miungu, uitumikie madhabahu za kishetani. Umeumbwa umtumikie Yesu wa Nazareti aliye hai, aliye hai.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasema nimekuja muwe na uzima, muwe nao tele. Na anasema yeye ndiye mwenyewe wa uzima. Yesu ndiye ufufuo na uzima. Watu wote wasikie wajue, Yesu ndiye ufufuo na uzima. Hakikisha unaye Yesu, hakikisha unaye Yesu, hakikisha unaye Yesu.
Amina.
Kuna watu wana uhakika na dunia hii, lakini hawana uhakika na mbingu. Hapo umekula hasara kubwa, umepotea.
Shikamoo.
Hakikisha kwamba maisha yako yana uhakika na Yesu. Yesu iko ndani yako, nawe ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unaye Yesu kwenye maisha yako. Hakikisha unatembea na Yesu kwenye maisha yako. Yaani hivi, hakikisha una uzima. Angalia usitembee na mauti. Ukimkosa Yesu ndani yako, umebeba mauti. Kama una Yesu maishani mwako, unatembea na mauti. Unatembea na mauti. Hakikisha una Yesu. Yesu ni uzima. Yesu ni uzima wa kweli. Yesu ni Mwokozi, atakuokoa. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie shetani alivyokamata watu. Kuna watu wanakaa kwenye kilabu cha pombe kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 6 usiku mpaka saa 5 usiku. Lakini kwenye mkutano kama hivi kusikia neno la Mungu, akikaa sekunde 2 anaondoka. Anasikia kukimbia. Unatembea na mauti wewe. Njoo kwa Yesu. Sema amen.
Amen.
Angalia madhabahuni, sema amen. Haleluya. Yaani kwenye kusikia neno la Mungu, hataki kusikia neno la Mungu. Ila kwenye vitu vingine anakaa masaa 6, 7, 2, 3, tena akifurahia na pesa anatoa. Shetani amekamata watu. Kijiji kama hiki, hali duni kama hivi, kweli unapata hela ya kunywa pombe, unaipata wapi? Unapata wapi hiyo pesa? Si bora upeleke kanisani ikafanye kazi ya kanisa. Kanunue hata viti vya kanisa, kanunue hata mlango kanisani, kanunue mabati, kanunue simenti pale papigwe plasta, pale papigwe sakafu, na utabarikiwa sana.
Amen.
Usimpe shetani nguvu zako, usimpe shetani pesa zako, usimpe tena shetani mali zako, usimpe tena shetani chochote cha kwako. Mpe Bwana Yesu kila kitu chako, mpe Bwana Yesu kila kitu chako, mpe Bwana Yesu kila kitu chako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mpe Yesu vyote, akili, mwili, roho, mali, ng'ombe, pesa, elimu, kila kitu. Achia Yesu. Mwambie Yesu, nakukabidhi vyote na mimi najikabidhi kwako.
Amen.
Nitawale wewe, niongoze wewe, niwezeshe wewe, najiachilia kwako, na vitu nilivyo navyo vyote ni mali yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Zaburi ya 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanaringia ardhi. Nilikuwa naona juzi juzi mtu anaringa, anasema hapa ni kwetu, sisi ndo tulikuja hapa. Anajivuna kabisa kwa sababu ya ving'ombe vyake viwili alivyo navyo. Mungu anaweza akakuminya na ng'ombe zako, akakuminyaminya na ng'ombe zako, yani akakufukia hapo, kwisha kazi.
Amina.
Na utajiri wako si una utajiri gani? Tusiwe na kiburi cha namna hiyo. Oh, Yesu yupo ili tupate uzima, uzima tele, wokovu tele, twende mbinguni. Yesu anakuhitaji. Haleluya.
Amen.
Yesu anakuhitaji unayenisikia, ambaye hutaki kusikiliza mahubiri haya, hutaki kugeuka. Yesu anakuita, njoo, geuka, acha uovu, njoo kwa Yesu,
Amen. Amina.
njoo kwa Yesu, anakutaka wewe. Wengine wanaringia uchawi, wengine wanaringia kuwa na wasichana wengi, wengine wanaringia uganga, wengine wanajivunia vitu vya dunia. Utaangamia na hivyo vitu. Bora ugeuke, kaa kwa Yesu, tazama Yesu, mwamini Yesu, tumikie Yesu, tumikie Yesu maisha yako yote. Jina la Yesu litukuzwe.
Amen.
Tumikie Yesu maisha yako yote, tumika kwa Yesu, usitumike kwa shetani tena. Mwambie shetani bye bye, kaa kando, achia maisha yangu.
Amina.
Haleluya, watu wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Hakikisha maisha yako umeyatoa kwa Bwana Yesu. Usiache tena shetani akachezea maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Ninagongelea msumari tena kusema Ninyi wenye vilabu vya pombe, ninyi mnaumiza watu, mnatesa watu, mnaharibu kazi ya Yesu duniani. Miili ya hiyo watu walionayo ni miili ya Mungu. Mnapowanywesha hizo pombe, unasema kwani si wamekuja wenyewe? Kama wao usingeweka wasingekuja. Kwa nini wewe umeweka pombe? Wewe nawe ni mshawishi. Unauza sigara, wewe ni mshawishi. Unashawishi watu wache. Acha kuweka uone kama watakuja kwako. Hawaji.
Amina.
Acheni pombe zote ni madhabahu ya shetani. Unaitwa Mkristo alafu unauza pombe, unaharibu kazi ya Mungu, unamkasirisha Yesu. Kuanzia leo acha, acha. Mwambie Yesu, naomba biashara nyingine. Yesu atakupa biashara kubwa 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 nzuri. Yesu atakupa mafanikio makubwa makubwa kabisa. Tangu leo acha kazi yoyote. Wengine mnakwenda kwa waganga wa kienyeji. Hatuwezi kupata uzima wala ukweli wala maisha ya kweli kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji ni matapeli, waongo, wazushi. Ukubali ukatae, shauri yako. Haleluya, wazee wangu, usidanganywe. Nimeona wengine wanazindika ng'ombe, wanaleta mganga wa kienyeji, liganga la kienyeji linakuja hapo na likitabi lake linakula mbuzi, linakula kila kitu hapo, mnafukia mbuzi, eti mbuzi mzima mzima anafukiwa. Yaani mnadanganywa. Yesu aliingia kaburini akatoka akafufuka kuonyesha mimi ndimi kweli na uzima na ufufuo, vyote vyaweza kuwa hai. Nasema na ninyi wafugaji wa ng'ombe, mnadanganywa na mganga, mnaenda kufukia mbuzi. Kwanza hayo ni mateso. Mungu anakasirika. Alimuumba mbuzi tumle nyama, wewe unaambiwa kamfukie mzima mzima. Kweli hayo ni mateso na maonevu. Hiyo ni jeuri na ukatili. Subiri kama hutaki kuacha hiyo, subiri kipigo cha Yesu. Unamfukia wewe, ukiambiwa kafukie mzima mzima utakubali?
Hamna.
Nauliza, unakubali?
Sikubali.
Mbona mnafukia wanyama mzima mzima kwenye shimo?
Mungu asaidie.
Shetani anavyodanganya watu. Sasa mbona basi hao ng'ombe hawaongezeki wala mbona mvua saa inyeshi, majani tuone tu majani saa zote yameenea. Waganga wa kienyeji waongo, wazushi, matapeli wakubwa. Wakasirike, wacheke, wanune, ukweli ndio huo. Yesu ni Bwana. Haleluya, haleluya. Usidanganywe kwenda kwa waganga wa kienyeji, wala sijui kwa babu gani, wala sijui kwa mchawi gani. Hao wanakutapeli pesa zako. Chukua pesa, kama ni ng'ombe sadaka, peleka kanisani, mwambie Mungu, wewe ndio uliweka ng'ombe na mbuzi na mimi na ardhi na kutolea wewe. Naomba ulinzi kwenye ng'ombe zangu, shamba langu, kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, naleta kwako hii sadaka. Naomba nibariki niwe na vingi, kwa sababu wewe unaweza kubariki. Wewe ni yote katika vyote. Haleluya. Mungu wetu ni yote katika vyote. Wacha kudanganywa. Kweli watu wamedanganywa. Tunaona huruma sana. Wanatoa mapesa mengi. Tunasema si bora wangempelekea Mungu aliyewaumba hizo pesa. Mungu anakupa nguvu ya kutafuta pesa, alafu unampelekea mtu anaenda kula tu, anakaa hapo, alafu uongo, wala hamna chochote. Njoo kwa Yesu mwenye uzima, anasema yeye ndiye kweli na uzima. Mtu akija kwa mimi ataokoka. Anayeingia kwa Yesu, Yesu atakuokoa kabisa. Tena Yesu ni mchungaji aliye mwema, atakulisha mema, atakushibisha mema, atakujaza neema na rehema, uweza na nguvu. Kwa Yesu tunapata yote tunayoyatafuta, tunayoyahitaji, tunayapata kwa Yesu wa Nazareti aliye hai. Hakuna asiloweza Yesu wetu. Hakuna asiloweza Yesu wetu, anaweza yote, atakuponya kabisa. Hata sasa tukiingia kuomba hapa, utaona akiponya.
Amina.
Atakuponya, atakufungua.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Heri ung'ang'anie kwa Yesu, heri ung'ang'anie kwa Yesu, oh, kwa Yesu, kwa Yesu bila kujali
kitu chochote.
Heri ung'ang'anie kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Simama tu. Kwa Yesu,
Kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali Kitu chochote.
kwa Yesu
Heri kung'ang'ania kwa Yesu,
Kwa Yesu,
ng'ang'ania kwa Yesu, oh,
kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Wakikucheka wewe ng'ang'ana, wakikucheka wewe ng'ang'ana, oh,
Ng'ang'ana, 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 bila kujali kitu chochote.
Wakikupiga wewe ng'ang'ana, oh, ng'ang'ana, ng'ang'ana,
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana, bila kujali kitu chochote.
Heri ung'ang'anie kwa Yesu, ng'ang'anie kwa Yesu,
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Heri ung'ang'anie kwa Yesu,
Kwa Yesu,
ng'ang'anie kwa Yesu,
kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Piga wewe ng'ang'ana,
Ng'ang'ana,
piga wewe ng'ang'ana,
ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana, bila kujali kitu chochote.
Sema wewe ng'ang'ana,
Ng'ang'ana,
ng'ang'ana, ng'ang'ana,
ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana, bila kujali kitu chochote.
Heri ung'ang'anie kwa Yesu, ng'ang'anie kwa Yesu,
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya.
Amen.
Heri ung'ang'anie kwa Yesu.
Amen.
Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna neema, kwa Yesu kuna mlango unaweza kutoa na kuingiza.
Amen. Amen. Amen.
Kwa Yesu kuna wokovu tele.
Amen.
Watu wote haleluya. Karibu kwenye maombi, karibu tuingie kwenye maombi. Watu wote tu tusimame, na kuna mwaliko mzuri wa kipekee duniani humu, huu ambao mbinguni wanashangilia kwa mtu anayekubali kusema mimi leo ninaokoka, ninaokoka. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninakupa nafasi hiyo sasa. Unahitaji kuokoka, naomba unyoshe mkono. Ambaye unahitaji kuokoka, nyosha mkono nipate kuomba na wewe. Kabla tujaendelea na maombi mengine, na kukaribisha ambaye umesikia neno la Mungu na unahitaji kuokoka, unahitaji kuokoka, na kukaribisha. Nyosha mkono niombe na wewe ambaye uko tayari. Asante dada yangu pale, unahitaji kuokoka. Asante dada yangu, waendelee kukutunza. Nyosha tu mkono wako. Unayesikia sauti ukiwa popote ulipo, bali kuokoka, bali wokovu, bali Yesu awe mwokozi wako, akutoe kwenye giza, kwenye vifungo. Njoo kwa Yesu aponyaye. Narudi. Sogea tu mbele dada, sogea tuombe, sogea tuombe, sogea. Mwingine ulinyosha mkono, sogea tuombe. Niliona mwingine ulinyosha mkono hapo. Baba yangu narudi Yesu, rudi kwa Yesu. Shetani atakutesa tu, pombe zitakutesa tu, waganga wa kienyeji watakutesa tu. Njoo okoka, njoo okoka, ni saa ya kuokoka. Saa ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa.
Kuomba na wanaotaka kuokoka, kumpa Yesu maisha yao. Kama upo sogea, fuatisha sala hii pamoja nami. Sema, Ee Mungu uliyeniumba, inua tu mkono wako hivi.
Mungu Baba uliyeniumba,
Sema, naomba unirehemu, unitakase kwa damu yako.
naomba unirehemu, unitakase kwa damu yako.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Bwana Yesu Kristo, naomba uniokoe, naomba univute kwako, uniguse sasa, moyo wangu ukupende wewe na ukutumikie.
Bwana Yesu Kristo, naomba uniokoe, naomba univute kwako, uniguse sasa, moyo wangu ukupende wewe na ukutumikie.
Shetani sikia, kuanzia sasa nimekukataa, mimi wa Yesu.
Shetani sikia, kuanzia sasa nimekukataa, mimi ni wa Yesu.
Bwana Yesu, ninakuomba uliondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, ninakuomba uliondoe jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Asante Bwana Yesu kwa pendo lako, kwa neema yako.
Asante Bwana Yesu kwa pendo lako, kwa neema yako.
Nijaze Roho wako nikutumikie.
Nijaze Roho wako nikutumikie.
Amen.
Amen.
Ninaomba kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba, Mwokozi na Mfalme, ninaomba uyaguse maisha yake mtu huyu ambaye amekubali toka moyoni mwako. Jehova, unajua kila kitu kinachomfuatilia. Mfalme wa giza, kaza giza na ziamuru kuharibika na kuondoka kwenye maisha yake. Nguvu za giza toka, mwachie akili yake, fahamu wake, nafsi yake, maisha yake, nyota yake, kibali chake na ule utumishi aliopewa na Yesu. Adui, kwa jina la Yesu, toka, mwachie, achia haraka kwa jina la Yesu, toka na vunja kila kifungo ulichomweka na kiharibu maagano mabaya, mizimu, achia mtu huyu na waseta kwa jina la Bwana wa majeshi, haraka, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia hatua zake, achia fahamu zake, achia haraka kwa jina la Yesu. Yenye watesi waliokamata maisha yake na waamuru kwa jina la Yesu, toka, vunjika kila ufalme na mamlaka ya giza kwa jina la Yesu, toka, achia, achia, awe huru katika jina la Yesu. Nuru ya Yesu na uzima wa Yesu, nuru ya Yesu kuangaza. Enyi mliokamata maisha yake katika vifungo, na amuru kila kifungo chenu kiachie kwa jina la Yesu. Toka kwenye giza, achiliwa maisha yako yawe na uzima wa Yesu, uzima wa Yesu. Giza toka, achia maisha yake, achia hatua zake, hali yake, nafsi yake, na waharibu kila mlichomlisha na kibomoa. Toka, achia kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati unakaribu kutoa sadaka, nakaribisha pia wanaohitaji maombi. Unasikia ugonjwa au kuna shida inakusumbua, kuna ndoto mbaya mbaya, au unateswa na pombe au sigara, chochote ambacho unaona kinakusumbua, karibu tupate kuomba sasa. Sogea mbele tuombe. Karibu pamoja na sadaka, mtolee Mungu sadaka. Wale wenye sadaka tayari, mtolee Mungu sadaka. Karibu.
Rehema bure na neema
Watu wote tuinue mkono, inua tu mkono kwa ajili ya wote, alafu nitaomba walioko mbele, nitaombea walio mbele. Paza sauti yako, sema Mungu uliye hai. Watu wote makutano, watu wote sema Mungu uliye hai. Ninyi hamhitaji maombi. Basi tusimame tumheshimu Yesu, sio mimi. Simameni kwa Yesu, simama, tuko ibadani. Sema Mungu mwenye nguvu na uweza, kwa jina lako, jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu na uweza, kwa jina lako, Jina la Yesu.
Usikae nyuma ya mtu. Mstari hakuna nafasi kubwa sana hapa. Usikae nyuma ya mtu. Panua tu mstari kule, sogea tu. Sema ee Bwana Yesu, ninakushukuru, nimesikia neno lako, ninahitaji kukutumikia, ninahitaji kukutumikia maisha yangu yote.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru, nimesikia neno lako, ninahitaji kukutumikia, ninahitaji kukutumikia maisha yangu yote.
Ninakataa kumtumikia shetani, ninakataa magonjwa, mateso, vifungo, kila kitu cha shetani nakikataa kwenye maisha yangu.
Ninakataa kumtumikia shetani, ninakataa magonjwa, mateso, vifungo, kila kitu cha shetani nakikataa kwenye maisha yangu.
Baba yangu, muumba wangu na Mwokozi wangu, ninakuhitaji, unitakase, uniponye, unifungue kila kifungo nilichofungwa, kila kifungo nilichofungwa kwa siri, kwa namna yoyote ya yule shetani, kuanzia sasa kikaniachie, niwe mzima, niwe na uhuru, niwe na nguvu zako.
Baba yangu, muumba wangu na Mwokozi wangu, ninakuhitaji, unitakase, uniponye, unifungue kila kifungo nilichofungwa, kila kifungo nilichofungwa kwa siri, kwa namna yoyote yule shetani, kuanzia sasa kikaniachie, niwe mzima, niwe na uhuru, niwe na nguvu zako.
Magonjwa, vifungo vya uchawi na majini na mapepo, kuanzia sasa, haraka, toka, achia maisha yangu, toka kwa jina la Yesu.
Magonjwa, vifungo vya uchawi na majini na mapepo, kuanzia sasa, haraka, toka, achia maisha yangu, toka kwa jina la Yesu.
Sema vifungo vya pombe, achia watu kuanzia sasa.
Vifungo vya pombe, achia watu kuanzia sasa.
Nguvu za ushirikina, roho za pombe, maagano mabaya, miungu yote, nguvu ya miungu, kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yangu, toka, achia nafsi yangu, toka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za ushirikina, roho za pombe, maagano mabaya, miungu yote, nguvu ya miungu, kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yangu, toka, achia nafsi yangu, toka kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, haribika, toweka, kila kifungo, toweka, roho ya mizaa, achia huu mji, roho ya mizaa, achia huu mji, achia wazee, achia vijana, toweka kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, haribika, toweka, kila kifungo, toweka, roho ya mizaa, achia huu mji, roho ya mizaa, achia huu mji, achia wazee, achia vijana, toweka kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso, agano la pombe, madhabahu ya pombe, vunjika, vunjika, haribika kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso, agano la pombe, madhabahu ya pombe, vunjika, vunjika, haribika kwa jina la Yesu.
Achia maisha yetu, achia vijana, achia watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia maisha yetu, achia vijana, achia watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Weka mkono kwenye tumbo lako, na pia kama kuna mahali panakuuma, weka mkono panakouma, ikiwa ni kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye miguu, unaweza ukainama tu kidogo, usiname sana, ukashika goti au ukaweka kwenye pale unapouma, weka mkono kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kifungo kilichokaa, adui uliyekaa popote, kuanzia kichwani, kwenye mabega, kwenye kifua, kwenye mgongo, kwenye tumbo, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye macho, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ndio, ndio, yes, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio,
Nguvu za giza uliyekamata, unayetesa, ninakuamuru tangu sasa kwa jina la Yesu, achia, toka kwenye kifua, roho uliyekaa kwenye hicho kifua na kukemea, toka, mwachie, toka, mwachie, toka, achia, toka, achia, toka, mpaka kule nyumbani, mpaka kwa barabarani, aliyejificha ndani, malaika mfuatie, mfuatie.
ndio, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Giza la mauti, toka, nguvu za mauti, toka, achia kwa jina la Yesu. Ninaziharibu kazi za ibilisi popote zilipokamata. Haya, fanya haraka, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Haribika ewe ushirikina na uganga unayoonea maisha yake kwa jina la Yesu, toka, vunjika,
katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza, kila chochote cha giza, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunajalia damu ya Yesu, kila nguvu za giza, kila chochote cha adui tunakivunja na kukiondoa kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu. Chochote kilichoingia ndani ya tumbo lako na kibomoke na kuharibika, maisha yako yaachiliwe kuanzia sasa. Nguvu za giza, miungu toka, roho ya miungu toka, roho ya miungu toka, roho ya miungu toka, mwachie kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Kila mateso,
Na ziharibu kazi za adui zilizokamata kwenye hilo tumbo, na zibomoa kwa jina la Yesu.
yes, katika jina la Yesu, kila chochote cha giza katika jina la Yesu, damu ya Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu,
Vyakula vya kipepo toka, achia kwa jina la Yesu. Mwachie awe na uzima, funguliwa.
Giza ondoka, mauti ondoka, enyi mizimu achia, mizimu achia.
kwa jina la Yesu. Kila chochote cha giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, mwachie maisha yake.
Ninaachilia damu ya Yesu katika jina la Yesu. Nguvu za giza, roho za mateso kwenye kifua chake, kwenye tumbo, kila mateso ya kila aina, toka, achia, toka, achia.
Roho ya mateso toweka kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia.
Achia maisha yake kwa damu ya Yesu.
Nguvu za giza, haraka, ondoka, ondoka haraka.
Toka nje, fanya haraka.
Nguvu za giza, toka, achia, achia, achia maisha yake. Nguvu za giza, toka, achia. Ewe adui, ninakuamuru, achia maisha yake, achia kifua chake, achia afya yake, achia kwa jina la Yesu,
Damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye, damu ya Yesu kuponye.
kwa jina la Yesu.
Weke mkono kwenye kifua, kwenye kifua chako, adui aliyekamata na mharibu, toka! Achia kifua, toka uliyemkalia, achia awe mzima kuanzia saa hii
Kwa jina la Yesu.
Kilichopanda kwenye
kwa
Kwa jina la Yesu.
kifua chake, nang'oa nguvu zote za giza kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Nguvu za adui toka, achia.
Ewe pepo uliyekamata kifua cha huyu mama, ninakuamuru sai, ondoka, rudi kuzimu kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kumponya kila aliyekamata maisha yake na mwabudu,
Ninakupiga kwa moto na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Vunjika nguvu za giza, nguvu za
mwachie
Kwa jina la Yesu.
kipepo, roho za kipepo,
haraka kwa jina
Pepo
kwa jina la Yesu.
la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia kifua chake,
Toweka,
Pepo kwa jina la Yesu.
toka, achia maisha yake, achia kifua chake haraka, achia kifua chake haraka, achia haraka, haraka, haraka,
Kwa jina la Yesu. Toka saraka, toka saraka.
damu yako Yesu
rudi huko kuzimu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pepo fungua. Kwa jina la Yesu. Toka pepo. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Mwanadamu. Tuweke.
Ninawasha moto, ninawasha moto kwa jina la Yesu. Haya, toka, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Toka achia achia haraka, achia maisha yake,
Pepo hapana sumbua.
Toka, achia, toka kwa jina la Yesu,
achia, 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 achia,
Pepo hapana sumbua.
toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la
na mamlaka
Nami naamuru nami naamuru kila maumivu iondoke,
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katika jina
Ni moto, ni
nami naamuru kila
la Yesu.
moto, ni moto, na damu ya Yesu ni moto, moto, moto.
maumivu iondoke, kila mateso iondoke kwa jina la Yesu.
Hiyo madhabahu iliyokushikilia ninaachilia moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, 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 moto lao, moto lao, moto lao, kwenye hiyo madhabahu, hiyo miungu iliyokamata inayotesa maisha yako, kwa jina la Yesu ninavunja huo uganga, huo uchawi, kwa jina la Yesu.
Ondoka kila mateso, kila mateso, achia maisha ya huyu mama, achia maisha ya mama, achia roho za mizimu, roho za kipepo, maagano ya kipepo, maagano ya mizimu, navunja hayo maagano, navunja hayo maagano, hayo maagano ya kipepo ya kichawi, hayo maagano yaliyokamata maisha yake, yaliyokamata ufahamu wake, yaliyokamata maisha yake, yanayotesa maisha yake, kila maagano ya kipepo, vunjika kwa jina la Yesu.
Toka, achia, toka kwa jina la Yesu, toka. Ninachomoa nafsi huko mnapoitumikisha, hapo mnapoitumikisha, ninachomoa nafsi, chao kwa jina la Yesu, toka huko ulikoshikiliwa kwa jina la Yesu.
Achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa kila kilichokamata nguvu ya mapoza na haribu na vitu vyote vya uganga vilivyofanyika kwenye mkono huu na viamuru kuvunjika na kutoweka.
Maumivu ya kichwa, ewe pepo unayetesa kichwa cha huyu mama, maumivu ya kichwa, ewe adui uliyekamata kichwa cha huyu mama, tangu sasa ninaamuru kichwa chake, magonjwa yote, maumivu yote yanaachwa kwa jina la Yesu.
Roho ya mapoza ondoka kwa jina la Yesu. Mwachie huyu awe mzima, awe na afya, afunguliwe. Giza la mauti ondoka. Roho ya mapoza toka, chia mkono wake. Damu yako Yesu ikatakase.
Kila maumivu ya kichwa, kila teso lililokusudiwa na adui, kila teso lililoachiliwa kwenye kichwa chake, kila teso lililoachiliwa kwenye ufahamu wake na kwenye kichwa chake, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, pokea uzima na afya njema.
Bwana mrehemu, Bwana msamehe, Bwana mrehemu, Bwana msamehe. Kwa rehema zako mhurumie, fungue kila kifungo kilichomkamata kwenye mikono, nguvu ya mapoza, damu yako Yesu ikamwondolee mateso na vifungo vya giza vilivyomkamata, na amuru viharibike katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Maumivu ya kichwa, nyamaza, ondoka haraka kwa jina la Yesu.
Nguvu za kuzimu na mauti, mwachie haraka kwa jina la Yesu.
Maumivu ya kichwa, ondoka haraka kwa jina la Yesu.
Asante kwa utakaso kwa damu yako Yesu inayookoa katika jina la Yesu.
Maumivu ya kichwa kwa jina la Yesu. Awe mzima, awe mzima.
Pata uzima na afya tena.
Natangaza uzima na afya njema, natangaza uzima na
Pepo yote
Damu ya Yesu
afya njema, natangaza
itoke
kila udhaifu
uponyaji, uponyaji,
kwa jina la Yesu.
uachie katika jina la Yesu Kristo.
uponyaji. Apokee uponyaji kwa damu ya Yesu, uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu kunenee uzima, kunenee mema. Tangu sasa funguliwa kila kifungo, mateso na maumivu yaondoke kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa kumponya tangu sasa katika jina la Yesu.
Hebu sema Bwana Yesu,
Mateso na vifungo ondoka, magonjwa yote ya giza, roho za mauti toweka kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, inua mikono Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unirehemu, naomba
Nguvu mpya na uweza tele kwa Roho Mtakatifu. Asante.